Hassan! Kaka, kila kitu kimeendeka sawa?
Ndiyo dadangu, tumeshazika.
Kakaangu, hautaki kulia. Lazima tukubaliane na matokeo. Umesahau maagizo ya mama?
Mwanangu Hassan, fanya lile ambalo tulizungumza kwa utulivu na tahadhari, na usitegemee kuwa kila mtu ataelewa. Lakini mama yako naelewa na niko upande wako daima.
Ya, ndiyo nakumbuka.
Basi alichokuagiza mama ndicho alichoniagiza mimi.
Kumbuka mwanangu, si kila jambo la dunia linaeleweka au linakubalika na watu wote.
Ah, Lukuga vipi?
Idi. Salama baba.
Habari za siku ndugu yangu. Unasemaje ndugu yangu? Unajua ndugu yangu, yani siku mingi sikuoni mtaani.
Kaka tulia. Niko na habari ya moto.
Mimi najua sana Mungu wa Kongo amkosaji habari. Haya, nipi habari? Habari gani?
Kaka, nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili haya. Bana mgeuza dondocha.
Aya. Unachokisema kiko sahihi.
Kaka, mimi nina uhakika. Mimi niliona, hakuna mwenye aliniambia. Niliona na macho yangu mie, peke. Hakuna mwenye aliniambia.
Una uhakika?
Kaka, mimi nina uhakika. Niliona bana mgeuza dondocha.
Inawezekana ni kweli. Kwa sababu hata ile familia sio kawaida.
Ndio. Unasema nini? Mmekalia tu umbea tu wanaume wazima. Umeshindwa kwenda kufanya makazi, mmekalia tu umbea tu. Alafu wewe umeshindwa kwenda kushevu hizo nywele zako. Ndio maana hata hauna akili kwa sababu hizo nywele zako. Alafu na wewe umeshindwa kufanya kazi, umbea umbea. Najua unajua nini wewe? Alafu kingine, nisikie mnaongelea kuhusu ile familia, mtajua mimi ni nani. Kaka! Kaka! Umefanya lakini kaka.
Kwani nimefanya nini?
Unatakiwa kuwa makini kaka. Nimemwona amekutoroka kule barabara, ametoroka.
Ametoroka?
Ametoroka.
We, ona we, nyie. Mimi sipendagi unafanya hivyo. Mnakuja kupita mshamba wangu, mimi niko nalima. Niko na palima, mnakuja kupita pita hapa. Eh?
Unajua hizi rangaranga mimi zinanichokesha, mnakuja kunivurugia. Mimi si unaona mie? Ndaua mtu mimi hapa nyie. Wapuuzi nyie.
Bella! Bella!